Ikiwa ni muda mchache tangu mamlaka za Iran kuruhusu kutumika kwa mfereji wa Hormuz, sehemu ambayo imekuwa ikitumika na meli nyingi sana duniani kupitisha kutoka sasa kwenye mataifa ya Kiarabu na mataifa ambayo yana kiasi kikubwa cha mafuta kupeleka kwenye mataifa mengine makubwa duniani. Serikali ya Iran kupitia jeshi la wanamapinduzi wa Iran limetangaza tena kwa mara nyingine kufunga mfereji wa Hormuz. Kwa ripoti iliyotoka kwenye jeshi la mapinduzi, hali hii imetokana na blockade ambayo imeendelea kuwekwa na jeshi la Marekani. Ikumbuke kwamba mfereji wa Hormuz ulikuwa umefungwa na Iran, lakini baada ya USA kuona mazungumzo yamegoma, na yeye alienda mbele pia akaweka block, akablock meli zote ambazo hata zinaruhusiwa na Iran kupita kwenye mfereji huo. Kwa hivyo kulikuwa kuna mataifa mawili. Sasa Irani masaa machache yaliyopita aliondoa vizuizi na kuruhusu meli zote kupita kwenye mfereji wa Iran. Lakini USA, tulimsikia Donald Trump akisema kwamba anafurahi kusikia Iran wamefanya hivyo, lakini kuna mazungumzo ambayo yanaendelea na yako hatua za mwisho, lakini akaapa kwamba hata ondoa meli zake mpaka atakapohakikisha usalama katika maeneo hayo uko vizuri. Sasa hicho ndicho ambacho kimempelekea Iran mpaka sasa hivi kurudisha tena kufunga mfereji huo kutokana na USA kutokuondoa meli zake za kijeshi katika eneo la Hormuz, na Iran anaona kama ni kuto kumheshimu kutokana na hicho ambacho amekifanya. Kwa hivyo Iran ameamua tena kwa mara nyingine kufunga mfereji wa Hormuz na ametangaza meli yeyote isisogee katika eneo la Hormuz. Mimi naitwa Vinex5 na hii ni The Scope. Hakikisha unabonyeza alama ya subscribe ili tuwe pamoja kila wakati.